Majina yangu naitwa Dr. Samuel Jacob Rweyemamu, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka Dar es Salaam, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Kulingana na data tulizonazo pale Dar es Salaam JKCI, tunaona wagonjwa wengi wanaopata shida ya mishipa ya damu na kufanyiwa operation wanatokea ukanda huu, ukanda wa Arusha, ukanda wa Kilimanjaro na Manyara. Sio hilo tu, hata wale wagonjwa ambao wana shida za valve za moyo wengi wanatokea Arusha, wanatokea Manyara zaidi, wanatokea ukanda huu. Kwa hiyo tunaona kwamba huku kuna umuhimu sana kuwepo na senta ya magonjwa ya moyo, kwa sababu wagonjwa wengi wanaokuja Dar es Salaam na kufanyiwa operation kubwa wengi wanatokea huku. Na unaweza ukajiuliza kwa nini wanatoka huku. Tukifanya na magonjwa kama ya valve, wanaanza na magonjwa yanayoambukiza, yanayoathiri tezi, tonsillitis. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuja kuwa na shida ya valve. Sasa wengi wanatoka kwenye ukanda wa Manyara ambao na mojawapo ya mtu kupata hayo magonjwa ni ile overcrowding, yani tunaita msongamano. Au, kwa mfano kuna mtu mmoja nishaye kumhoji kwenye nyumba moja wanakaa watu wengi sana. Kwa hiyo wanaambukizana vile ile bakteria wanaosababisha sore throat au tonsillitis, alafu wanapata magonjwa ya valve. Na ni sehemu nyingi ambazo wale wafugaji ambao walikuwa kipindi hicho wako kwa wingi wanajenga nyumba ambazo ni temporary. Kwa hiyo unajikuta nyumba ndogo unaweza kukaa watu wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaambukizana bakteria wanaosababisha tonsils, alafu wanapata magonjwa ya valve. Kwa hiyo unajikuta inaweza ikawa sababu mojawapo. Lakini wagonjwa wengine wa mishipa ya damu ambayo inaanza na pressure, ukiangalia ukanda huu ni sehemu watu wanaokula nyama sana ambao wanakuwa na wanaongezeka uzito. Kwa hiyo ukiwa na uzito mkubwa sana kwa sababu ya kula vitu ambavyo vinasababisha kama nyama kwa wingi, wana gain weight. Wakiwa na uzito mkubwa wanapata pressure. Ukiwa unapata pressure unapata mishipa ya moyo ya damu kuziba. Kwa hiyo unajikuta wagonjwa wengi wanaotoka huku mishipa ya damu nyingi inakuwa imeziba, ambao tunalazimika kuwaingiza kwenye mitambo maalum kama cath lab na kuizibua mishipa ya damu. Kwa hiyo anapatikana kwa wingi. Lakini wagonjwa huku kipindi kile nilikuja niligundua kwamba wana shida ya goita hata kama hawajijui. Unakuta ile goita, sio kama unaweza mkaifahamu vizuri, ni tezi ambayo iko kwenye shingo upande hapa mbele, ambayo wakati mwingine inavimba. Sasa sio lazima ivimbe. Kwa hiyo nilikuta ile goita, hiyo thyroid gland inatoa kidogo vichocheo hormones. Kwa hiyo ukiwa na vichocheo kidogo unapata shida pia kwenye moyo. Kwa hiyo hormones, na mimi nilikuwa nashangaa kwa nini. Sasa hiyo inaendana na ukosefu wa madini joto kwenye vyakula vyetu, kwa sababu tuko ukanda wa juu. Watu walioko ukanda wa juu wanakosa madini joto kwenye vyakula vyao na kwenye maji. Kwa mwisho wa siku wanapata ugonjwa unaitwa hypothyroidism. Tena yenyewe ukiwa nayo hiyo inasababisha shida, inaweza kusababisha shida kwenye umeme wa moyo. Kwa hiyo hata mgonjwa hapa niliyokutana naye wa kwanza ananiambia mapigo ya moyo yanaenda haraka. Sasa either ikiwa juu inasababisha matatizo hiyo thyroid hormone, au ikiwa chini inasababisha na matatizo. Kwa hiyo inaleta matatizo kwenye mfumo wa umeme wa moyo. Kwa hiyo nao wagonjwa wa jinsia pia wanapatikana kutokea huku. Na shida nyingine unaweza kukuta hata maisha mengine ya kawaida ya uvutaji wa sigara, kunywa pombe kupindukia, na kwa sababu huko uchumi wao ni mzuri kidogo, kwa hiyo ukienda kwenye baa unakuta mambo yako mazuri. Kwa hiyo wanapata shida sana wagonjwa wa moyo kwa sababu ya maisha, mtindo wa maisha uliopo huku. Kwa hiyo senta ya huku ni senta ambayo sisi tukiwa kule Dar es Salaam tunaona kama huku Arusha, Kilimanjaro, Manyara ni sehemu ambayo kwa kweli inahitaji msaada hususan kwa magonjwa ya moyo, kwa sababu visababishi au cardio risk factors ziko nyingi sana, ikiwemo uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kupindukia, sedentary life na hususan matumizi sana ya vitoweo kama nyama ambayo inaongeza mafuta kwa wingi kwenye mwili, watu wananenepa kupindukia, mwisho wa siku wanapata magonjwa ya moyo.
Mtindo wa maisha umetajwa kuwa moja ya sababu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza hususan magonjwa ya moyo. Hivyo madaktari bingwa wa magonjwa hayo wameweka kambi katika hospitali ya AICC Arusha kupima na kutoa matibabu kwa wagonjwa wa moyo kwa mikoa ya kanda ya kaskazini. Akizungumza wakati wa kliniki hiyo maalumu, mkuu wa kitengo cha mawasiliano AICC Fred Maro amesema taasisi hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wameona kuna haja ya kutoa huduma hiyo, kwani wagonjwa wa kanda ya kaskazini wamekuwa wakilazimika kusafiri kwenda Dar es Salaam, huku wengine wakishindwa kutokana na gharama za usafiri na malazi.
AICC kwa kushirikiana na hospitali ya Jakaya Kikwete ambayo inashughulika na magonjwa ya moyo, matibabu ya magonjwa ya moyo, imeandaa kliniki maalum ya siku 6 ambayo itahudumia wagonjwa kutoka mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara na mikoa mingine ya jirani kama Tanga. Kliniki maalumu imeandaliwa kutokana na kuwepo kwa ongezeko kubwa la watu wanaougua maradhi ya moyo, na watu hawa wanalazimika kusafiri kwenda Dar es Salaam kupata matibabu. Kwa kutambua hilo na kupunguza gharama za kusafiri na malazi kwa watu ambao wanafuata matibabu bobezi, AICC imepanga kuwaleta wataalamu hawa karibu ili kumsaidia mwananchi kupunguza gharama za kusafiri kwenda Dar es Salaam kwa kufuata huduma hizo za kibingwa za maradhi ya moyo. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza hususan magonjwa ya moyo kutokana na staili za maisha na uharibifu wa mazingira na mambo mengine. Sasa wataalamu hao wapo, watakuwa kwa siku 6 kwa kambi hii. Lakini sio hilo tu, baada ya kambi hii tuna mpango maalum ambao tunaukamilisha wa madaktari hao kuwa wanakuja hapa AICC kila baada ya miezi miwili kufuatilia wale wagonjwa ambao watakuwa wamepata matibabu na wale ambao watakuwa wametibiwa kule Jakaya Kikwete lakini wana matibabu ya mwendelezo. Ni ngumu sana kupata hawa madaktari wa kibingwa kwa taratibu za kawaida, lakini kwa kliniki hii mwananchi wa kawaida anaweza kuhudhuria kliniki na kupata matibabu ya kibingwa kwa namna rahisi kwa kutumia bima yake ya afya na bima nyinginezo, na wale ambao wataamua kulipa kwa fedha taslimu wanaweza kulipa taslimu. Madaktari hawa bingwa ni wachache nchini na kama unavyoelewa, lakini kwa kutambua hilo tumeamua kuwaleta karibu kabisa ili wananchi waweze kupata huduma hiyo kwa urahisi zaidi.
Kwa majina naitwa Dr. Elipokea Sarakikya, ni kaimu mkurugenzi huduma za hospitali AICC. Huduma hii itakuwa inapatikana hapa hospitali ya AICC na kwa makubaliano ambayo tumefikia na taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, kila baada ya miezi miwili kutakuwa na kliniki hii maalum ya moyo. Kwa hiyo ambao wataonwa leo, baada ya miezi miwili tena kliniki hii itakuwepo. Kwa hiyo sasa itasaidia kupunguza kwa wale ambao hawatahitaji vipimo maalum vikubwa zaidi, kwamba huduma zote watapata hapa Arusha. Hata wale ambao walikuwa wanaenda kule taasisi ya moyo Jakaya Kikwete kwa ajili ya follow up clinic watakuwa wanafanya hapa pia. Huduma zile muhimu zote kwa ule uchunguzi wa awali wa mambo ya moyo zinapatikana. Kwa hiyo hizo zitakuwa, lakini itakapotokea kwamba ukahitaji uchunguzi mkubwa zaidi, wagonjwa watapewa referral kwenda Jakaya Kikwete. Lakini mbeleni ni kwamba kwa makubaliano ambayo yanaendelea kati ya Kituo cha Kimataifa cha Mikutano Arusha AICC pamoja na Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ni kuijengea uwezo hospitali ya AICC, na baadaye baada ya upanuzi wa hospitali kukamilika kutakuwa na wing maalum, special wing kwa ajili ya masuala ya moyo. Kwa hiyo ile itasaidia zile huduma bobezi za moyo kuwa zinapatikana Arusha na kanda hii ya kaskazini. Madaktari wengi kwa ajili ya moyo bado ni tatizo kubwa. Nchi bado haijafikia hatua ya kujitosheleza kuwa na madaktari wabobezi wa moyo. Lakini pia mpaka kubobea kwenye moyo inachukua muda mrefu. Digrii ya kwanza unasoma miaka 5, anafanya kazi, anarudi digrii ya pili miaka 4 au 3, ni miaka 9 hiyo tayari ya kusoma tu. Alafu baada ya hapo tena anaenda at least miaka 2 sasa ya kufanya ubobezi kwenye moyo. Kwa hiyo hapo ukiweka roughly ni kama miaka 11, 12, hiyo ni miaka ya kusoma tu. Kwa hiyo ukichukulia kwamba daktari anamaliza chuo labda ana miaka 25 ambaye atakuwa amewahi sana, kwa maana kwamba unampa labda mpaka miaka 37, 40 atakuwa tayari amekuwa mbobezi kwenye moyo. Na hapo ni kwamba ameenda moja kwa moja, hajapata muda wa kukaa afanye kazi, baada ya muda labda afanye kazi miaka 3 4, aende akasome, arudi tena afanye kazi miaka 3 4 tena, arudi akasome tena.
Hii ndio inachangia haswa kuwa na kwa kiasi kikubwa kuwa na madaktari wachache. Serikali lazima iangalie jinsi ya kufanya kwa maana ya kuboresha zaidi maslahi kwa madaktari. Tunajua Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zile sponsorship maalum kwa ajili ya kusomesha wabobezi kwenye kada ya afya. Kwa ile ni hatua ya kwanza, itachangia pia, maanake pia gharama ni kubwa. Kwa hiyo maanake sasa hapo serikali imechukua swala la gharama. Naamini baada ya hapo kitakachofuatia pia ni kuangalia pia maslahi pamoja na vitendea kazi. Kwa hiyo hii italeta motivation kubwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza imeshaanza kuleta matokeo makubwa, lakini tunaamini huko mbeleni zifanyike hizo hatua nyingine kuboresha maslahi na vitendea kazi, basi huenda nchi ikawa imemaliza hii changamoto.
Kwa upande wake, Dr. Samuel Rweyemamu, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, amesema kwa takwimu walizonazo, wagonjwa wa moyo kwa kiasi kikubwa wanatoka ukanda wa kaskazini, hivyo kuna umuhimu wa matibabu hayo kusogezwa karibu.
Hii ni kliniki yetu ya pili. Mara ya kwanza tulikuja huko kipindi cha juma, tukaona kuna tatizo kwa wagonjwa wa Arusha na wengine walitokea Manyara, wengine walitokea Kilimanjaro, na wagonjwa wengine ambao tunaona matatizo makubwa tuliweza kuwapeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vikubwa, na wengine wamefanyiwa operation za valvu, wengine wamefanyiwa operation za mishipa ya damu. Kwa hiyo hii kliniki yetu ni ya pili mwendelezo, lakini itakuwa ni kliniki special ambayo kama taasisi hii ya AICC itaingia mkataba au memorandum of understanding na mkurugenzi Jakaya Kikwete Cardiac Institute, itakuwa ni kliniki ambayo itakuwa inafanyika mara kwa mara kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wa moyo ambao wako Arusha, Kilimanjaro, Manyara, na wale ambao tunaona kule Dar es Salaam wanahitaji kuongeza dawa refilling, wanaweza wakawa wanakuja mahali hapa kwa sababu wanapata shida sana kutembea kuja Dar es Salaam. Wagonjwa watakaobainika wanahitaji rufaa, tutarufaa kwenda kwenye taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Watakaohitaji dawa tutaacha tumuelekeza hapa madaktari waliopo kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia. Kama mambo yatakaa vizuri, tunaweza karudi daktari bingwa akaja kila baada ya miezi miwili kulingana na makubaliano atakavyokuwa. Kwa hiyo itakuwa ni kambi maalum kwa ajili ya matibabu ya moyo. Na in future tuna plan kwamba hapa pawe na kliniki ya moyo ambayo ni kama kuwezesha pia madaktari wako waweze kutibu moyo. Kwa hiyo kama sisi tukiwa tunakuja mara kwa mara, maana tunajengea uwezo madaktari waliopo hapa kwa ajili ya kutibu magonjwa ya kawaida kama pressure. Maana pressure pia ndio chanzo kikubwa, more than 50% pressure inasababisha magonjwa ya moyo. Kwa unapozungumza magonjwa ya moyo, ukitibu pressure vizuri unapunguza shida ya magonjwa ya moyo. Na sio magonjwa ya moyo tu, unapunguza hata kiharusi, stroke. Utapunguza mishipa ya moyo kuziba, utapunguza moyo kupanuka kwa na mengine kama hayo. Hata umeme wa moyo utapungua kupata shida sana. Kwa hiyo tutawajengea uwezo madaktari walioko hapa kwa ajili ya kufanya kliniki endelevu kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wagonjwa walioko huku. Na sio hilo tu, hata mawasiliano, kwa sababu daktari akiwa hapa anatibu wagonjwa, akiona kinachomshinda ni rahisi kunipigia simu, kupiga simu kwa daktari huko huku, hata kumtibu kwa njia ya mtandao, ukamwambia mpe 1 2 3, alafu hata kama inazidi muandikie barua ya rufaa kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo itakuwa ni kitu ambacho ni kwa ajili ya msaada wa wananchi. Kwa magonjwa ya moyo tuseme ni bei ghali. Kama ni mgonjwa wa pressure, kwa sababu anahitajika tuseme unajua ukiwa na ugonjwa mmoja wa moyo unakuwa na magonjwa kando kando mengine, tunasema comorbidity. Nakuta mgonjwa huyo ana kisukari, ana pressure, ana mafuta mengi. Sasa huyo evaluation yake au ni kubwa. Unaweza kukuta mgonjwa mmoja anaweza akafika, wengi nao waona, ukimtibu vizuri anafika kima cha chini kabisa, unakuta inafika 300,000 gharama yake. Lakini ukisema umeevaluate vizuri kabisa, yani kila kitu akisha amekuwa umeangalia makando kando yote, wengine wanafika mpaka 600,000 kwa vipimo hapo na hapo sijampa dawa. Sasa bahati nzuri vipimo vingine havipo huku, lakini ukiwa kama Dar es Salaam ukamweka kwenye vipimo vinavyoweza kuchunguza mishipa ya damu kwa kama imeziba, inaitwa treadmill, ukamweka hapo ni kama gym, unaambia kwenye gym, ukafanya evaluation ya damu, kwenda katika damu, ukafanya echo, chest x-ray, ECG. Naona wengi kiwauliza mlipa shilingi ngapi?
Anasema nimelipa 600,000. Kwa hiyo unakuta ina range kwa kati ya 300,000 mpaka 600,000 kwa mwanzoni. Lakini kwa endelevu sasa, hiyo awamu ikishapita anabakia kutumia dawa tu, ambazo dawa nyingi unakuta zina range humo kwenye 200,000, 300,000 hapo hapo, kwa sababu dawa za moyo ni bei ghali. Kwa vile matibabu ni bei ghali, sasa tunasisitiza prevention, uweze kujikinga. Kujikinga ni rahisi tu. Kama unakunywa pombe, basi unaacha pombe, moyo hautatanuka. Sasa kuacha ni jambo sio jepesi kivile, lakini kujitahidi kuchagua mwenyewe uchumi wa familia uharibike, we mwenyewe moyo uathirike. La pili, kama unavuta sigara, unaweza ukaishi bila sigara. Nafikiri wote tunakubaliana na hilo. Kama unaishi sedentary life, unaweza ukaamua kufanya mazoezi kwa sababu ya kinga. Na kama unakula nyama, huku Arusha kuna sehemu nienda siku moja nikakuta nyama zinauzwa kwa kigudulia. Yaani sasa kama unakula gudulia la nyama peke yako, basi wewe punguza kula nyama ili kusudi usiongezeke uzito. Kama una yani kubadilisha mtindo wa maisha, the hallmark. Lakini kuna vyakula vingine ambavyo vinaweza kusababisha upate kinga, kwa mfano chips mayai. Mayai yana cholesterol kwa wingi. Halafu pia humo humo kwenye chips mayai unaongeza chumvi. Yaani kwa Waafrika ili upate pressure, kitu namba moja kabisa tunaita salt and water retention. Yaani miili yetu sisi wa Afrika yana uwezo wa kutunza maji kwa wingi na kutunza chumvi kwa wingi. Sasa unanunua chips mayai, mayai yenyewe yana cholesterol, halafu unaongeza na chumvi juu yake. Baada ya mwaka mmoja tu lazima utakuwa umenenepa na pressure imeingia. Kwa hiyo gharama ni kubwa za matibabu, lakini gharama za kujikinga ni ndogo, lakini zitakukosti kwa sababu mtindo wako wa maisha ulishauzoea, unaobadilisha ghafla, mtu anajisikia vibaya. Lakini there's no way. Kama serikali ikitia maanani, kwa mfano sehemu za mazoezi kama hapa Arusha nimeona panafanana kama Dar es Salaam, sehemu ya kufanyia mazoezi zinakuwa hazipo za kutosha, watu watafanyia wapi mazoezi? Ukienda barabarani kuna bodaboda wanakugonga sasa hivi na mazoezi yako. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo tunapaswa kuwa nazo. Lakini kuna vitu vingine ambavyo sio vya lazima. Sisi ukiwa kule Dar es Salaam kila mahali kuna rambaramba. Rambaramba zile si ni sukari tu. Ukila sukari kupindukia kuzidi unanenepa, kwa sababu zote zinabadilika, sukari zinakuwa glucose. Glucose mwisho wa siku zinakuwa fat. Fat kitambi kiko pale pale. Kwa kitambi kikija unapata pressure na magonjwa ya moyo yanakuja pale. Kwa hiyo ukipunguza uzito ni kama umepunguza 50% ya magonjwa ya moyo. Kwa kupunguza uzito tu ukawa na BMI ya kawaida, yaani uwiano wa urefu na uzito ambao unaanzia 18 mpaka 24. Kwa hiyo ukiwa na hiyo unapunguza kwa kiasi kikubwa magonjwa ya moyo kwa 50%. Sasa utawezaje? Lazima kufanya mazoezi kuepukana na sedentary life. Utawezaje kuepuka kula ovyo ovyo? Una hela yako unaitumia kula ovyo ovyo, mwisho hela yako hiyo sinakuwa yenyewe. Kwa sababu mtu ambaye ana pesa hawezi kunywa soda, ambaye ana pesa hawezi kunywa pombe. Kwa hiyo you have your change, lakini yenyewe inakupunguzia life span. Kuna watu wa kwenye mitandao wanasema wanatibu moyo. Mimi kwa kweli sina ushahidi wa kutosha, na watu wananipigia sana na dawa za kwenye mtandao. Sitaki kuzitaja hapa, usije ukakabwa njiani kama unaharibu biashara ya watu. Lakini kutibu magonjwa ya moyo sio kitu cha dakika moja. Si unaona nyinyi mnapoongea na mimi hapa, hii niwe daktari, nimesoma miaka karibu 13 niwe daktari. Sasa iweje mtu anaosikia kwenye mtandao tu, wala hata shule zake ujue umesoma wapi, anakuambia naweza kutibu moyo ninapona. Wagonjwa tunakutana wa jinsi hiyo wameshaathirika sana kwa kufuata matibabu ya kimitandao. Lakini pia wengine wanaambiana kunywa maji. Hata juzi tu siku mbili tatu, kuna mmoja nimeonaye, yeye alikuwa ameamua kunywa maji tu mpaka lita 5 kwa usiku. Hichi akikojoa kojoa sana pressure inashuka. Sisi dawa zetu mojawapo tunazo hapa ni kwa ajili ya kukojoa ili maji yapungue. Sasa wewe unaongezea maji mpaka lita 5. Hiyo pressure haitakaa ishuke. Kwa hiyo watu wanadanganyana sana kwenye mitandao kuhusu ulaji, kwamba kunywa maji tu pressure itashuka, kwamba ukikojoa kojoa sana. Kisa ni kwa sababu wanaona dawa zetu nazo hapo wanakojoa. Kwa maana kunywa maji na yeye akikojoa anajua pressure ndio imepona. Kumbe anakuwa anasababisha pressure iendelee kupanda. Kwa hiyo wasiige matibabu ya kwenye kimitandao ambayo hayana utafiti wa kutosha. Kila dawa tunayotoa kwenye moyo ina utafiti wa kutosha kabisa na iko kwenye guideline za kimataifa. Tunatumia sana European guideline, American guideline, Tanzania guideline. Bahati mbaya Tanzania hatuna guideline za research, za utafiti uliobobea, lakini tunajitahidi kutumia hata za wenzetu. Sasa mtu anakuambia kunywa maji, utafiti wako mkubwa uko wapi? Uko kwenye guideline ipi? Haipo.
Kwa hiyo wanasikia kwenye mitandao, wanajitibu wenyewe, wakija kwetu mambo yameisha haribika vizuri. Zamani haya magonjwa yalikuwa ni wazee, lakini na sasa hivi pia watu wazima wanakuwa ni wengi zaidi kuliko vijana. Lakini kwa kipindi hiki tunashuhudia wagonjwa wote wa vijana wa umri wa kati wanapata magonjwa ya moyo. Tunashuhudia wazee wanapata magonjwa ya moyo. Sasa kwa vijana ukichukua historia kubwa ambayo kinasababishia, mojawapo ni uvutaji wa sigara. Na la pili tutegemee itaongezeka zaidi kwa kizazi cha shisha. Shisha ambayo ina combine cocktail ya vitu vingi. Na mojawapo ya kinachosababisha ambao wagonjwa tumewaona wengine hata madawa ya kulevya kwa vijana yanasababisha magonjwa ya moyo. Kwa hiyo maisha yamebadilika ambao vijana wanaiga. Saa hizi ukiwahoji watoto wa shule, ukianza kuwachunguza chunguza kidogo, ukiwachokoza watakwambia navuta shisha. Shisha mle kuna vitu vingi, mojawapo itasababisha magonjwa ya moyo. Wanavuta sigara, utakuta hiyo sigara inasababisha miguu ya mishipa ya damu kuziba, sio kwenye moyo tu, hata kwenye miguu, hata kwenye mikono.
Kwa majina naitwa Consolata Mbatina, daktari mbobezi magonjwa ya moyo. Natokea taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Nimefurahi kuwa sehemu ya kambi hii, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza AICC kwa kuandaa hii kambi, ni kitu kizuri. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi kuja kushiriki. Ni vizuri tukajijua, tukapima, na uzuri hapa pamoja na kupima tunatoa pia elimu. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wananchi wa Arusha waje bila kukosa, kwa sababu hii kambi ni nzuri. Kwa sababu takwimu zinatuonyesha miongoni mwa magonjwa ambayo yanaongezeka kwa kasi ni pamoja na magonjwa ya moyo. Kwa hivyo tutumie nafasi hii au tutumie fursa hii ambayo imekuwa hapa mbele yetu tuweze kushiriki kikamilifu. Kwa bahati mbaya sana haya magonjwa ya moyo wakati mwingine hayana dalili maalum. Kwa hiyo ndio maana tunasema tujijengee utamaduni wa kufanya check up. Tukisikia kambi kama hizi tukimbie mara moja, kwa sababu wakati mwingine magonjwa ya moyo yanaweza yakawa silent, yasiwe na dalili yoyote. Lakini pia wakati mwingine yanaweza yakawa na dalili ambazo haziko very specific kwamba hii ni shida ya moyo. Kwa hiyo ili tujiweke katika sehemu salama kabisa, ni vema tukajijengea utamaduni wa kujifanyia check up mara kwa mara na kutumia kambi hizi vizuri.
Nao baadhi ya wakazi wa Arusha ambao wamehudhuria kambi hiyo ya matibabu wameeleza kuwa ni vyema huduma hizo zikasogezwa kwa wananchi, kwani ni hitaji la msingi.
Ushauri wangu kwa serikali waendelee kutuletea hizi huduma mara kwa mara, kwa sababu ni huduma ambazo tunazihitaji kwa kila wakati, maana wagonjwa tuko ni wengi.
Nilikaa nikapatwa na maradhi hapa, nikapelekwa Muhimbili, Muhimbili nikaingia Jakaya Kikwete, nikafanyiwa operation ya moyo bila kufunguliwa kifua. Kwa hiyo nilitobolewa sehemu fulani alafu nikatibiwa. Niliposikia kwamba wanakuja huku nikasema kwamba sina haja tena ya kwenda kule, nije niungane na wao. Kwa hiyo leo nimekuja hapa na tunashukuru sana hizi kambi ziendelee, kwa sababu kuna watu wengine ni wazee kabisa kabisa, umri umeenda, hawezi kusafiri hata kwa ndege mara nyingine, haswa maradhi haya ya moyo.